Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi Tanzania lingependa kutoa ufafanuzi wa taarifa ambazo zimeenea katika vyombo vya habari na katika mitandao ya kijamii kuhusiana na askari anayefanya kazi mkoa wa Arusha ambaye ametajwa katika mitandao hiyo kama Meshack Samson Laizer. Askari huyu ni kweli mwaka 2019 alipandishwa cheo na mkuu wa jeshi la polisi nchini baada ya kukataa kupokea rushwa ya shilingi milioni 10, na alipandishwa cheo kutoka cheo cha sergeant wa polisi hadi cheo cha station sergeant. Ndugu wanahabari, baada ya askari huyu kupandishwa cheo, kwa mujibu wa kanuni za jeshi la polisi, anatakiwa muda utakapowadia ahudhurie kozi ya cheo hicho aweze kujengewa uwezo wa kufanya kazi zinazoendana na cheo hicho cha station sergeant. Ndugu wanahabari, wakati ulipofika wa kuhudhuria mafunzo hayo, kwa mujibu wa taratibu, alielekezwa kwenda kuhudhuria kozi ya cheo hicho, lakini bila sababu zozote za msingi alikataa kufanya hivyo. Kutokana na utovu huo wa nidhamu, ambalo ni kosa la kukataa amri ya halali ya mkuu wa jeshi la polisi, alishtakiwa kijeshi na alipatikana na hatia. Na kwa mujibu wa kanuni, baada ya kupatikana na hatia inabidi kushushwa ngazi moja ya cheo ambacho ni kutoka station sergeant kuwa sergeant wa polisi, na ndivyo ilivyofanyika. Baada ya kushtakiwa, kesi yake kusikilizwa na akapatikana na hatia, na adhabu yake ndio hiyo ya kushushwa cheo kimoja, na ndicho kilichofanyika. Ndugu wanahabari, baada ya kupewa adhabu hiyo kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, kama angekuwa hakuridhika na adhabu hiyo, alichokuwa anatakiwa kufanya ni kukata rufaa kwa mkuu wa jeshi la polisi na si vinginevyo. Ndugu wanahabari, kutokana na mambo hayo na kuenea kwenye vyombo vya habari, mkuu wa jeshi la polisi ametoa karipio kali kwa askari huyo, ikiwa ni hatua za awali, wakati hatua zingine zinafuata kutokana na kukiuka.